Mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo barabara yangu ilonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subul, alaysa kadhalika, wala tattabi'u subul, usifuate kona kona nyingi. Fatafarraqa bikum an sabili, mukenda mukafarikana na mukapotea na ile barabara ambayo ni sawa. Itakuwa ishafahamika kwamba atwariqa inaotakiwa aloambiwa Mtume Muhammad, fad'u wastaqim, lingania na ulingane, fanya da'wa na ukite hapo, ni as-siratu almustaqim, ni sabilullah, si kona kona nyingi. Kisha mtu azifuate kwa ujuzi sana. Ndugu zanguni katika imani, baada ya miangaza hii huwa hakuna mwangaza mwingine utakaozima miangaza hii, kwa sababu ni miangaza ya Qur'ani kwa Qur'ani, ili kumuonyesha mtu barabara ya sawa isiyokuwa na wasiwasi. Sasa zikitokea barabara nyingi, huwa sisi ni wa kuuliza barabara hizi misingi yake ni ipi, yatoka wapi? Sasa huwa mtu kutupa misingi ya barabara hii ni hii kwa Qur'ani, misingi ya barabara hii ni hii kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotubainishia kwa kumbainishia Mtume aya kwa aya barabara inayotakiwa na mtu kulingana nayo ni barabara gani. Sasa ikiwa tumeonyeshwa barabara za haki, huwa lazima sisi tuulize barabara nyingi zilizotoka, barabara hizi misingi yake ni ipi? Ushikamano wa barabara hii imeshiriwa wapi? Watu kushikana na hilo wameshikana kwa misingi gani? Na je, huitwa ndiyo kushikamana? Khalasna, ili ummata Muhammad uione ile barabara ya kuwapa uokofu wa dunia yao na uokofu wa kesho akhira. Ndugu zanguni, tuambiwa tushikane, shikamana na yoyote. Sasa nataka niwabainishieni, kushikana na yoyote ndiyo hablullahi, kushikana na yoyote ndiyo Qur'ani, ndiyo kushikana na dhima ya Mwenyezi Mungu, ndiyo kushikana na ahadi ya Mwenyezi Mungu, ndiyo kushikamana kiikhlasi, ndiyo ya dini. Maana wahtasimu, musilete farakano. Kwa hivyo tufanye sisi tushikamane tu, sisi sote ni ndugu, sote ndugu moja. Inasema sisi sote ndugu moja. Mtu akisema la ilaha illa Allah, huyo ni ndugu yako, kuna wasiwasi wowote. Kwa hivyo hata akifanya lolote, maadamu amesema la ilaha illa Allah, huyo ni ndugu yako. Hakuna mizani katika dini hii ya kutupa sisi ndugu zetu ambao ni ndugu hasa kwa misingi ya la ilaha illa Allah. Mujarradi mtu akutemka la ilaha illa Allah, ho huwa ni ndugu yako na wafaa ushikamane na yeye kidini, kiqurani, kiikhlasi, kidhima, kikila jambo. Na aya kisha kwambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zanguni katika imani, hapa huwa lazima tuzingatieni sana na kila kitu tukipeleke pahala pake kwa mujibu wa mashirio tulioshiriwa na Qurani. Haya sasa sisi waambiwa tushikamane, shikamaneni tu na yoyote. Kuna kazi ambayo niliwahi kuitoa, si kazi, ni usaidizi, lakini mpaka sasa sijapata. Tutazungumza katika mbele ya khutba yetu hii, nkuwakumbusha tu, pengine walisahau nilowapa jukumu hili, na sahau mwanadamu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu watukufu, ni katika habli ya Mwenyezi Mungu. Je, ni katika habli ya Mwenyezi Mungu? Nikiitumia hii lugha, ni katika habli ya Mwenyezi Mungu, si kila mmoja sasa atakuwa shafahamu, kwa sababu tushapewa tafsiri. Habli ya Mwenyezi Mungu ni Qur'ani, kwa hivyo nkushikana na Qur'ani. Habli ya Mwenyezi Mungu ni dini, nkushikana na dini. Ni Uislamu, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nkushikana na dhima ya Mwenyezi Mungu, amri za Mwenyezi Mungu. Vitabu vya tafsiri vyote vya kutegemewa vimesimama msimamo huu. Sasa nikisema je, ni katika kushikamana na Mwenyezi Mungu, ni katika hablullahi, itakuwa ushapata mwelekeo. Sasa wewe nkulitazama la mbele tu, katika hablillahi hili, ikiwa ni katika hablillahi, weka tiki, fanya ni dini.
Kama sivyo, bali linsanu ala nafsihi basira, kwa sababu sote sisi tuna akili. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Kuweka wazi dalili hizi ni kwa kuwa watu watumie akili zao ili wapate kusimama katika sirata almustaqim. Je, ndugu zanguni katika imani, ni katika hablullahi ilotajwa kwenye aya hii, ni katika hablullahi ilotajwa kwenye aya hii watu kuabudu makaburi?
وسلام مستمر كل حين يتجدد. وسلام مستمر كل حين يتجدد.
Ni katika hablullahi, ni katika dini ya Mwenyezi Mungu watu kushikana na waabudu wa makaburi, ni katika hablullah. Ni katika hablullahi, ni katika dini ya Mwenyezi Mungu watu kushikana na waabudu wa makaburi, ni katika hablullah. Ni katika hablullahi, ni katika dini ya Mwenyezi Mungu watu kushikana na waabudu wa makaburi, ni katika hablullah. Sasa ni jawabu kwetu sisi wenyewe, kila mmoja kwa siri. Baada dhalika ataenda kuwapulika nyumbani vizuri sana. Ni katika hablullahi, ni katika dini ya Mwenyezi Mungu watu kushikana na waabudu wa makaburi, ni katika hablullah. Je, ni katika hablullahi watu kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema amesema, hakusema, ametenda, hakutenda, kumesemwa, kukatendwa mbele yake, hakukutokea yote, mtu akalidai hili, ni katika hablullahi.
تساءل الصحابة أين ندفن رسول الله؟ فمنهم من قال في البقيع، وروى الإمام مسلم في صحيحه أن بعض الصحابة قالوا ندفنه عند منبره، أي في مسجده.
لا وجود لهذا الحديث في صحيح مسلم، بل هذا الحديث من رواية حسين ابن عبد الله ابن عبيد الله بن العباس. وقال البخاري عنه: كان يتهم بالزندقة. أفهكذا تكون العصبية للرأي والمذهب بأن ننسب روايات الزنادقة إلى صحيح مسلم؟
Na haipo katika Sahihi Muslim, bali haya ni maneno ya riwaya ya Hussein bin Abdullah bin Ubaidillah bin Abbas, ambaye Bukhari amesema kuhusu yeye alikuwa akituhumiwa kwa uongo. Basi yawafikilia nyinyi kutegemea rai na madhehebu mpaka kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno ya urongo katika Sahihi Muslim?
في أبي داود: خيار الأمراء الذين يقفون على أبواب.